Kurejesha fedha hizi kwa wakati, au kuna kikundi kimekufa baada ya kupokea fedha. Kwa hiyo tufanye marejesho kwa wakati, tujenge uaminifu, tutoe fursa kwa nafasi ya kuendelea kukopa tena na nafasi nyingine mara nyingine mara nyingine tena, kwa sababu ukirejesha mara kwanza unatoa fursa kwa awamu nyingine ya pili. Na nafikiri DCDO pia atazungumza, kama alisahau kuzungumza nitamkumbusha baadaye. Dirisha la pili linafunguliwa lini na natoa nafasi kulingana na kinachoendelea. Kwa maana nyepesi ni kwamba kuna mwendelezo wa hatua ya kwanza, hatua ya pili na hatua nyingine, mradi fungu ilipo. Fedha zipo nyingi sana kama ulivyosikia, zaidi ya bilioni 2. Hii ni milioni 611 ambazo zimetolewa hapo 10,000. Kwa nafasi kwa wale ambao hawakupata sifa za kukopa kwa mara ya kwanza, wakuboresha vile vigezo vyao, wakuboresha maandiko yao mazuri, ili tuweze kuingia katika fursa na watu wengine tuweze kukopa kwa nafasi nyingine. Ndugu zanguni, hizi fedha ambazo tunazokopa hapa leo ni kwamba kwa sababu kuna watu walirudisha katika mazingira ya kuaminiwa, makusanyo mazuri ya halmashauri yetu, ndipo tumefikisha hapa. Kwa hiyo sasa, kwa yale wote ambao waliomba kufanya biashara na masuala mengine, tuwe wa kwanza kufanya basi biashara halali ili tuweze kuruhusu mzunguko wa hizi fedha uweze kuonekana. Tuwe wepesi kulipa mapato pia, tusiwe sasa ni watu ambao tunapokea hizi fedha kulingana kwamba ni vikwazo kwetu. Hitaji na kusudi la halmashauri ni kwamba tuone fedha hizi zinaenda kuwasaidia wananchi wote kwa pamoja, na sisi kwamba ni kwa na mazingira mazuri. Sasa isitokee tunapokea fedha hizi tukaanza migogoro nyumbani. Kuna kikundi fulani kilikufa baada ya kupokea fedha, katibu yeye ghafla na mweka hazina wakapotea bwana. Wanakuja kupatikana, katibu anasema jamani, zile fedha sisi zilienda wapi? Yaani unatoa fedha zote hapo hajulikani zilienda wapi. Kikundi kikafa. Sasa kinatusumbua kweli kwenye kufanya marejesho. Sasa kwa sababu mfumo umebadilika sasa hivi. Mfumo wa sasa hivi tofauti na mfumo uliokuwa kipindi kilichopita. Kwa hiyo utakuta kwamba hizi kamati zilizoanza kutoa mikopo kwa kuaminisha, kwa maana kwamba kwenye usimamizi zitaanza kufuatilia marejesho kadri muda unapoanza kwa haraka mapema sana. Kwa hiyo tukianza marejesho tutakuwa tunafuatiliana kama tulivyokuwa tunafuatiliana wakati kufuatilia kwenye kuwezesha marejesho. Imekuja kwenye vikundi, vikao vilikuwa vingi sana, na umoja huko kuja kwenye vikao ulikuwa ni mwingi hata kutafuta. Basi naomba vikao vile vile tuendelee kuwepo na wakati wa kurejesha. Rungwe wewe. Ndugu zangu, jambo lingine la pili ambalo pia ningeomba niwaombe kwa msisitizo mkubwa sana. Moja ya sababu ambazo zilipelekea vikundi vingi sana kufa msimu uliopita ni kwa sababu watu wengi walikuwa hawasimamii yale malengo ambayo wamekubaliana kwenye maandiko yao mara kwa mara. Yaani tuliomba fedha kwa ajili ya kwenda kununua karafuu, leo tunabadilisha fedha tunaenda kununua embe. Tuliomba fedha kwa ajili ya kufuga kitu fulani, leo tunaomba fedha tunabadilisha mfumo kwenda kufanya kitu kingine. Sasa niwaombe sana, kwa sababu yale maandiko tulikaa chini tukafuatilia, tukaandika na tukaamini, tukaomba fedha. Maandiko hayo ndio yasababisha wewe kuonekana kwamba una andiko zuri limenyooka na linakufaa wewe kupewa hiki kiasi cha fedha ulichopewa, na mwingine aliyekosea akaonekana pia ni sababu mojawapo kuonekana kwamba amekosea. Sasa niwaombe sana tukasimamie yale ambayo tuliyaomba kwamba haya ndio malengo ya kikundi chetu na haya ndio, yani haya ndio mpango kazi wetu tuliokuwa nao kwenye kikundi chetu.
Kwa jamii zetu za Wanarungwe na Watanzania wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika awamu hii baada ya kufunguliwa tulikuwa na vikundi vingi sana ambavyo viliweza kuomba mikopo zaidi ya vikundi 100, na fedha ambazo zilikuwa zimeombwa zilikuwa zaidi ya bilioni 2. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na taratibu zilizoboreshwa, baada ya kupitia tuweza kupata vikundi vilivyokuwa vina sifa ya kuweza kupata mikopo hii 63. Kwa hivyo tutakiwa tujipongeze na vikundi. Mheshimiwa Mwenyekiti, vikundi hivi 63 vinatarajiwa kupata mkopo wa shilingi milioni 611, na vikundi hivi vimeweza kupata mafunzo ya kisekta kuanzia sekta za miradi kwa maana ya uendeshaji fedha. Hii yote ni kuhakikisha fedha hizi zitakazotolewa zikaende kutekeleza kazi iliyokusudiwa.
Kuanzia milioni 611 ambazo zimetoka katika serikali yetu inaongozwa na Chama cha Mapinduzi ikiwa chini ya Dkt. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni dhahiri kabisa kwamba wakina mama wakipewa nafasi wana nguvu. Mheshimiwa Rais Dkt. Samia Suluhu ni rais wa kwanza wa kike, lakini sasa leo tunashuhudia robo ya pili, quarter two of loan.
Sasa wanaenda kupata mikopo wakina mama, vijana na walemavu. Hii tunaipongeza na tunaiunga mkono kwa sababu Dkt. Samia anafanya kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kupitia hafla hii, hawa wananchi wa wilaya ya Rungwe nataka nikuhakikishie kwamba wako salama na chama chao ambacho kinaongoza serikali, na ndio maana wamekuja hapa kwa ajili ya kunufaika na matunda ya serikali yao inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa wananchi wanazikubali kazi za Dkt. Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Wanaona kazi nyingi zilizofanyika huko, barabara zinalimwa, zinapitika asubuhi, usiku na mchana, umeme wa kishindo, maji, Mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini ukianza kuangalia vituo vya afya, tukienda kwenye elimu, serikali hii imetengeneza shule nyingi katika wilaya hii na watu wanasoma kweli kweli, na matokeo ni mazuri. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kusema haya sasa nichukue fursa hii kutoa maelekezo ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rungwe kwa kupitia wananchi wake hawa. Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amenielekeza na kuniagiza kwamba leo hii mnachukua mikopo au kiasi cha shilingi milioni 611 ambazo zimeletwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dkt. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunawaomba wanarungwe mkazitendee haki hizo fedha mnazoweza kuzipata leo, mkazifanyie shughuli.
Tunawashukuru kusanyiko lote hili tumekaa, tunawashukuru uongozi wote wa wilaya ya Rungwe, tunawashukuru mashirika yote ya fedha, tunawashukuru sana. Tunamshukuru mama yetu Mama Samia ambaye ametuona sisi vikundi hivi vilivyokusanyika mahala hapa, atakatoa fedha ili na sisi tupate kufaidika nazo. Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana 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 sana. Tunaomba salamu zetu jamani, mtufikishie, maana hapa tuna furaha kubwa sana, kwa sababu ametuona ili na sisi pale tulipokuwa tunyanyuke twende juu, na hela hizi tunazopewa wapendwa, tukazifanyie.
Kwa majina ninaitwa Meshack Rafael Maselela, ninatokea kata ya Kiwira. Ni mmoja wa kikundi ambacho kimenufaika upataji wa mikopo awamu hii ya kwanza baada ya kusitisha mikopo, agizo ambalo lilisitishwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sisi kwa mara ya kwanza ndo tumenufaika kupata mikopo. Tunashukuru serikali ya Mama Samia Suluhu kwa kutupa mikopo sisi kama vijana, kwa maana tunajua itatuinua kiuchumi na kwenda kutekeleza vile kama tulivyoombea. Nashukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Shadraka Robert Mwasikili, natokea kata ya Kiwira, ni mwanachama wa kikundi cha Ndabaro na ni katibu pia kwenye nafasi ya chama. Kwa sina mengi ya kusema sana, bali ya kushukuru serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutufanyia hii miamala ya fedha kama vikundi ya vijana, wazee na watu wenye ulemavu na kina mama pia. Kwa sina cha kusema kikubwa sana zaidi ya kwamba tunaingia kwenye utekelezaji wa miradi tuliyoombea.
3 mwezi wa 10 2024 kuhusiana na mikopo hii. Ndugu mgeni rasmi, utoaji wa mikopo hii ni agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan la kutaka mikopo iweze kutolewa ili kuwainua wananchi kiuchumi, hasa wale wenye hali ya chini wasiokuwa na uwezo wa kupata mikopo kutoka kwenye taasisi za kifedha. Pia ni takwa la kisheria kwa sheria ya fedha za serikali ya mitaa sura ya 990 390 kifungu cha 37A na 4 vilivyoainishwa kwenye kanuni ya utoaji na usimamizi wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ya mwaka 2024 kipengele cha 4 na cha 5 na utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2020/25 ibara ya 32(5) inayoelekeza halmashauri kutenga na kutoa mikopo isiyo na riba kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ambao tumetimiza.
Ndugu mgeni rasmi, kwa kipindi cha pili ya mwaka wa fedha 2024 vikundi vifuatavyo viliomba ambavyo ni vikundi 109 vilikuwa vimeomba mikopo kupitia mfumo wa Wezesha Portal ikiwa na thamani ya shilingi bilioni 2,455,745,000. Aidha, baada ya wingi wa vikundi kupitia kwa kamati mbalimbali zilizoainishwa kisheria, vikundi vipatavyo 65 vilikidhi sifa ya kupewa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 685 vikiwemo vikundi vya wanawake, vikundi vya vijana vya wanawake 44, vijana 18 na vikundi vya watu wenye ulemavu ni vitatu yenye thamani ya shilingi milioni 26. Hata hivyo.